Mwananchi, mambo vipi champion? Mambo vipi bingwa? Mambo vipi shabiki wa klabu ya taifa? Ninayo habari nzuri sana kwako. Bila shaka umekwisha ziona tisheti za machampioni mara 29. Na kukumbusha tu, binadamu tumeumbwa kusahau. Sasa nawakumbusha, na kama wapo ambao wamesahau ama wanajitoa ufahamu, waambie kwamba tangu kombe hili na tangu ligi ya Tanzania iitwe ligi ya NBC, ni Yanga pekee ambao wamechukua kombe la ligi kuu ya NBC. Yes, sasa kwa upekee tunazo tisheti nzuri kabisa kwa ajili yako wewe champion, kwa ajili yako wewe bingwa, na hizi utazivaa msimu mzima, kifurushi cha msimu mzima. Hapa imeandikwa Champions mara 29. Yes, sisi ndio wenye mataji mengi. Sasa hizi tisheti kama ushajiuliza ni wapi pa kuzipata, ni pale makao makuu ya klabu Jangwani, kwa shilingi 20,000 pekee unachukua tisheti yako na unaivaa unatamba. Haiko moja, zipo tisheti nyingi sana, ikiwemo hii ambayo nimeivaa yenye rangi nyeusi na mistari ya njano katika mabega yake. Zipo za kila saizi, na kama haitoshi, zipo za rangi tofauti tofauti na zenye aina tofauti tofauti ama staili tofauti. Yes, tazama hii 20,000 pekee kwa staili na kwa saizi tofauti. Lakini ukiachana na nyeusi hii ambayo nimeivaa, ipo nyeusi nyingine ina mistari meusi tu, lakini ina saini za malejendari wa klabu hii ambayo wamewahi kucheza na kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa. Kwa shilingi 20,000 mwananchi, ukivaa hii kuna watu wanakereka kwa sababu wenyewe hawana makombe mengi. Hapa ndo tunawakumbusha sasa, yes, sisi ndo mabingwa mara 29. Akiongea tu unamuonesha namba, unatakiwa uivae kila wiki hii. Unaivaa kila siku katika wiki unatenga siku zako. Ukikutana na shabiki mwingine unamuonesha hapa 29 anayo, kama hana unaendelea kuvimba kifua, shabiki wa klabu ya taifa. Fika sasa Jangwani, watu wanakwenda kuzinunua t-shirt hizi zisije zikaisha ukakosa kifurushi chako cha msimu mzima. Hii utaivaa kila siku, hakuna mtu atakayesema hii itatoka mpya. 29 ikija 30 ndo hii inakaa benchi, inakaa msimu mzima mwananchi. Wahi sasa pale Jangwani upate t-shirt zako.